Ni mafupi sana. Nataka kuongea na watu wa mlima. Na watu wa mlima yangu tu ni kusihi yale yamezungumzwa na viongozi hapa, kwamba sisi kama mlima ni wakati wa kujiunga pamoja na ni wakati wa kusikia sauti moja. Na mnajua mkikaa kama hamko kichwa moja mtaweza kupangiwa. Mimi nitasema hivi, tulipokuwa harakati ya kuunda serikali ile tuko ndani yake ya UDA, na katika mlima huu tuliwachwa na kinara moja anaitwa Riggy G, na akasuluhisha campaign, tukasonga tukasonga na mpaka finally mlima ikaperform 47% ya kuunda serikali ya UDA. Na ni makosa sana tukifika mwaka moja na nusu alafu tunaona dalili ya watu wengine wanataka kutuletea vita katika mlima. Sisi tunasema hivi, kuna vijana ambayo wanataka kutuletea narrative inaitwa generation change. Mimi nawaambia kama mnataka kusimama urais mpingane na William Ruto 2027, basi muendelee. Lakini kama mna nia nyingine ya kufikia kuhujumu umoja wa mlima, tunasema yoyote ambaye atatoka kwa mtaratara na laini ya mlima, huyo ni adui wetu. Tunakubaliana namna hiyo? Kwa sababu tusikubali na tusije tukawa kule kwingine kumenyamaza dunia ya Kenya. Kwani kuna interest gani hapa mlima? Tuko mwaka moja na nusu, alafu tunaona dalili ya maneno, dalili ya maneno. Naona kijana kutoka hapa Kiharu, kijana ya Kiharu, nashangaa yeye anataka kusimama urais 2027 ama kampeni ale hii yote ni ya kazi gani? Naona kijana mwingine wenu wa Laikipia hapo anarusha mawe. Mimi nataka kusema hivi, Riggy G kwa mwaka moja na nusu, kama kuna mahitaji alikuwa anahitaji kuwa amefanikiwa, ni kwamba lazima tuwe na subira. Tunajua kuna mashida ya mabarabara hayajakwisha, yanaitwa Mau Mau. Kuna mashinda ya kuimarisha kahawa yetu, kuna mashinda ya kuimarisha maziwa yetu, kuna mashinda ya kuimarisha pia majani, lakini tupeane wakati. Lakini siasa za kutumika, na mimi naibu wa rais nakuambia kuna jama iko mahali na unaundiwa kule pande ya Unda la Ufa kule Rift Valley, na watu wa Rift Valley wachunge sana hao vijana kujaribu kupanga Mount Kenya. Mlima sisi tuko tayari kujipanga na tumejipanga nyuma ya Rigathi Gachagua. Watu wengine tafadhali tunawaambia wachaneni na mlima, na sisi kama region tuna haki ya kuunga mmoja wetu mkono, na kwa sababu siasa zetu kama mlima ni za mlima, na serikali yetu inaitwa coalition government, na coalition government tuna viongozi kutoka sehemu zingine, na hao wako na vile wanajiunga kivyao, na sisi kama hapa mlima hatutaki kuona dalili ya kutugawanya, na wakati tutakubali kugawanywa kama mlima, mjue tutasabaratika. Na hivyo nasema mara ya pili kwamba tuko nyuma yake naibu wa rais, na zote tumuunge mkono na tumweke joto, lakini ni yoyote ya kujaribu kumzingiza kizingiza, kazi yake itakuwa haina nguvu, na tunasema hatutaki kuona dalili hiyo. Na mimi nauliza rais wa Jamhuri ya Kenya, kuna vijana na ni rafiki wetu, iko vijana, naona kijana mwingine wa hapa sehemu ya anaitwaje kijana anaitwa Itumbi. Huyo kijana aende polepole, huyo kijana aende polepole, na vijana hao wengine wenzake waende polepole na waulize barabara. Ukisema wewe ndio unaudaga marais, ati ulisaidia kuuda rais wa kwanza, ukasaidia kuuda rais wa pili, na wewe ndio utatuambia kura tutaenda kwa rais wa tatu. Mimi nawaambia vijana tuende polepole na msitumike kuharibu umoja wa mlima. Na mimi nasema yoyote tu anaona barabara ile tupo haiko sawa, arudi katika makutano ya barabara ili tuulizane maswali, lakini tusitumike na watu wako nje ya mlima ili hapa tufurugike. Lazima tujue nguvu yetu ndio umoja wetu. Na mimi nasema wakati tunasema kule Nairobi Wafanyabiashara wetu walipwe haki yao, wale wamefanya kazi na county council na serikali ya county ya Nairobi. Sisi hatusemi ukabila, tunasema watu wetu wana haki wakifanya biashara wapewe haki zao. Watu wetu wana haki kama ni wakulima. Tunaona huko kwenye wakulima wa miwa wakiondolewa madeni ya zaidi ya 119 billion. Kwa hivyo hata watu wetu wakulima wetu wa kahawa tungeona pia na tungetaka kuona wakiondolewa pia madeni, ili hizo madeni pia iwapungukie, waweze wakipewa pesa zile zinaitwa share fund, wawe hawana madeni kama wale wengine. Alafu tukiangalia mambo ya hiyo finance bill, tusije tukawa ati tuko na watu tunafanya exemption ati gari ya kubeba miwa haitalipa kodi, lakini gari ya kubeba kahawa lazima ilipe kodi. Hiyo naibu wa rais, tunasema hiyo jama hatutaki. Kama ni kodi, kila mtu alipe kodi. Kama ukibeba miwa, unabeba miwa wakulima. Ukibeba kahawa, unabeba kahawa ya wakulima. Kwa hivyo tungetaka kuona usawa, na kukiwa na usawa tutasema mambo iko sawa. Sitaki kuzungumza zaidi ya hapo, lakini nasema usawa wetu. Tukisema tulisaidia kuunda serikali, sisi tulisema tuko nyuma ya naibu wetu wa rais, na wakati tunaona mawe inarushwa kwake, sisi tunauliza swali, kwani amekosea nani? Na tungetaka kuona rais wa jamhuri akiwa wa kwanza kuambia vijana hao wanataka kuleta furuga furuga kidogo hapa, akiwaambia watulize bori na watulize bori. Kama hawatatuliza bori, tutakutana nao kisiasa katika mlima. Asanteni.
Asante sana. Mheshimiwa Mwangi Gakuya ameongea kwa wingi wa maneno na ninafahamu ameongea kwa niaba ya wengi wa bunge ambao tuko hapa. Lakini naibu rais, umeletwa na wabunge wengi. Tafadhali nawaomba wabunge tukikuja hapa tuseme majina yetu, pahali mtu ametoka, shauri lililokuwa moyoni mwetu. Mengi yamesemwa na James Mwangi na tumekubaliana na vile umesema. Karibu Bwana Mutunga, bishop wetu, wengine ma MPs, tafadhali Bwana Gadhiro, Mwafrika, Wanjiru. Jamani, jamani, tuchukue nafasi tufunge laini hapa ndio tu Oka Parachina, come Parachina. All of them, I'm asking all of them to come over. Yes, in the meantime, Tongoyo, karibu, wengine njooni.
Kabla hajaanza kunihesabia wakati wangu, nataka kuwa naongea akiwa anapanga hawa. Watu wa Endarasha, hamjamboni. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Gavana wa Nyeri, viongozi mashuhuri walioko hapa na wenzangu. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, watu wa Nyeri mimi ni kama ndugu zangu. Mimi nilisomea Nyeri High School, na nilipokuwa Nyeri High School wakati mwingine tulikuwa tunapita vishoroshoro tunakuja kucheza na Endarasha Boys. Wakati wengine wanatulaza, wakati mwingine tunawaweza, na huo uhusiano ulikuwa mzuri sana nilipokuwa miaka 20, miaka 19 and 20 years. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mambo ni mengi tunaweza kuongea tukipata nafasi, lakini nataka kusema kwamba pia mimi nilipewa nafasi ya kusimamia kilimo na ustawi wa mifugo Kenya kama chairman wa Agriculture and Livestock Committee of the National Assembly. Nataka kuelezea jambo moja tu. Kwanza kabisa, huyu mungwana alipewa nafasi ya kusimamia majani chai, ya kusimamia kahawa na kusimamia maziwa. Nataka kuelezea hata kama mnasikia mambo mengi, ananyorosha hiyo kazi vizuri. Kwa hivyo anafanya kazi vizuri. Mimi naweza kuelezea kwa sababu yeye akisema anafanya, pengine hamwezi kuamini, lakini mimi nawaambia nikiwa mwenyekiti najua vile anaendeleza hiyo kazi. Karibu mbili ya kofi inapita sasa, mbili ya majani chai ilipita, na tunajua tunashughulikia pia upande wa maziwa tukiingiza katika livestock bill ambayo inakuja kusimamia livestock yote. Kazi inaendelea vizuri. La pili, watu wanaongea sana Kenya hii na wameruhusiwa kabisa. Tuko na ruhusa ya tuko na uhuru wa katiba wa kuongea, lakini tunayoyasema wakati mwingine tujiulize tunasema nini. Ukiitwa mheshimiwa unaheshimika unayo yatamka kweli. Mambo mengine ni ya kupotosha. Sisi tukiwa watu wa eneo la Mlima Kenya tunajua vizuri ni nani kiongozi wa Mlima Kenya. Hayo tunajua. Na nyinyi mlijitokeza kwa wingi mkamfuata yule kiongozi mkapiga kura. La sivyo, si mlifanya hivyo?
Sasa sisi tunajua ni nani. Wengine wanatokezea huku kujaribu kufanya mambo yao ambayo haieleweki. Wengine hata karibu washindwa hata kuingia bunge. Ndio wanatokea huku, oh, mimi nimekaa sana bunge. Sasa kukaa sana bunge hiyo kweli ndio inaweza kukupatia wewe kuwa kiongozi wa eneo? Kama mtu anataka kuwa kiongozi wa eneo hili, aende kwa wapiga kura, aombe kura, aonyeshe umaarufu wake. Ndivyo sasa sisi tumheshimu. La pili na pengine la mwisho, yaliyotamkwa pale Mheshimiwa Rais ni maoni ya watu binafsi. Wachana na hao wapige kelele, wape nafasi tu. Wewe ni kiongozi timamu na tunakuelewa, wape nafasi wapige kelele. Hata kuna mengine yatokea hapa, huu sijui ofisi ya rais inawekwa pesa ngapi, sijui nimefanya namna gani. Hiyo ndio ofisi imetengenezwa Kenya hii. Ofisi yake inatakikana iwe nzuri kwa sababu amepewa jukumu kubwa. Jukumu lake ni kukaribisha wanaotoka nje, wafadhili, viongozi wa serikali zingine na watu wengine mashuhuri. Sasa kama ofisi ni duni, jameni, tutakuwa tukisema hii ni Kenya gani? Ndugu yangu, wacha nimalizie hapo, ningesema mengi lakini Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.
Actually, managing members of parliament and your colleagues is a big honor. But from now, Parashina from Kajiado South.
Asante sana Mheshimiwa Shieni wa Kieni, Deputy President wa Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, His Excellency Governor wa Nyeri, wajumbe wa eneo hii kiongozi wa mama yetu Women Rep Mukami, Presiding Bishop Father Nderito na wengine wote na washirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Morega.
Turiega.
Asante sana. Yeah, mimi nataka kusema nimetoka Kajiado South, sehemu inaitwa Loitoktok, wanajua Amboseli ama mlima wa Kilimanjaro, na kwa hivyo nimeleta salamu zangu na za watu wetu wa Kajiado kwa ujumla, kwa watu wa Kieni na watu wa Nyeri, mumesalimiwa wote. Ya pili, Your Excellency, tumekuja na sisi tunataka kuambia kanisa kwamba tumekuja kwa sababu ya Deputy President ambayo alikuwa ametualika na tukamleta. Na yangu ni mafupi kwamba kuwashukuru kwamba Mungu ametupa nafasi. Your Excellency Deputy President, nataka kuambia watu wa mlima, sisi pia tunatoka mlima pande ile nyingine, na watu wa mlima wote wako nyuma ya Deputy President Rigathi Gachagua. Saa ingine mtetea akipiga kelele na jogoo iko na hiyo maneno haieleweki. Hawa wanapiga tu kelele, lakini kiongozi ambaye anatambulika Kenya mzima, si tu kwa mlima, ni Riggy G, na ni mtu anasemekanaga ule anaongea nini ukweli. Nimefurahia pia kuja hapa kama ya kutoka jamii ya Masai kwa sababu nimeona kwamba jina Endarasha ni jina yetu. Kwa hivyo mtanilipa leo. Hiyo jina inamaanisha nini? Daraja. Na hapa tunaita si Oldaraja, mkaita Endarasha. So nimekuja kwa watu wetu na waomba basi daraja iwe ni Deputy President anafikisha nyinyi pale mbele zaidi. Ya mwisho kabisa ni kwamba ndugu yangu Mheshimiwa Shieni anafanya kazi nzuri. Ameweka budget ya milioni 110 ambayo alipitishiwa na Mheshimiwa Gakuya ambaye ni chairman wa trade ya kampuni ya Rivatex ambayo inakuja kufunguliwa hapa, na mheshimiwa anasema pongezi na unatetea watu wako na waendelee kuwashikilia zaidi. Mama yetu Mukami pale bungeni na kuona uking'ang'ana na ukifanya kazi, naomba tu mwakumbuka viongozi wenu nawajua zaidi, najua huyu na najua Mukami, na mtakapowashikilia na mimi kama kijana ule kwa pande ile nyingine, si atashukuru jamani. Mwenyezi Mungu awatende mema na muendelee vizuri.
Asante sana. Ndugu Tongoyo. Ukiona Tongoyo mnaona Saitoti. Huyu ndiye anasimamia eneo bunge zamani, Saitoti alisimamia. Karibu.
Asanti mbunge wa Kieni, naibu wa rais na viongozi ambao wameandamana na wao, watu wa Kieni. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele.
Ya kwanza, mimi nimefurahia kukuja hapa na niwashukuru kwa kuchagua huyu mheshimiwa kuwa mbunge wenu. Huyu mzee anakuanga mzee wa roho safi sana na hakasirikagi, sijui shida yake inakuanga gani. Na ukimwangalia kila wakati Ni mtu very joyful person. Na unajua mimi sikuwa najua utaingia, lakini vile ulichaguliwa, haki ya Mungu ni Mungu tu ndiye alitoa njia ukaingia kuwa mbunge. Ya pili, mimi nimetoka Ngong, Kajiado North, kama unajua ile constituency Saitoti alikuwa kule Kiserian, basi mimi ndio mbunge wa eneo hilo na nimefurahia kujumuika na nyinyi. Mimi sitakuwa na mambo mengi sana. Ya kwanza, the Deputy President of the Republic of Kenya sio kiti alipewa. Among the Hustler Nation kuna watu wengi sana walitaka kuwa deputy president, lakini the person that was found to be fit, competent, capable, eloquent was Rigathi Gachagua.